Furaha kupita maelezo.
Kuna nini?
Hey, yaani kaa yetu hapa kuna wageni wanakuja. Mwanangu anamleta mtarajiwa wake leo.
Kakangu mie huyo.
Baraka. Baraka huyo. Yaani leo nina bashasha kupita kila siku.
Lazima ufurahi
Kweli Mwenyezi Mungu anaweza. Karibuni.
Karibuni. Dada, ulikuwa unasema wewe sijui Baraka, Baraka. Leo Baraka anatuletea mkwe. Ngoja nimpe heshima yake. Shikamoo bi mkubwa. Nakusalimia bi mkubwa.
Shikamoo mkubwa.
Shikamoo bibi.
Shikamoo.
Karibu sana.
Asante.
Huyu hapa ni mama yangu mzazi.
Ndio.
Yule pale shangazi yangu.
Ndio. Karibu. Asante.
Huyu ni dada yangu binamu.
Ndio.
Huyu ni mama yangu jirani yetu.
Ndio.
Karibu.
Asante.
Mjomba wangu.
Ndio.
Lakini pia huyu hapa ni mdogo wangu kipenzi.
Sawa. Nashukuru kwa kunitambulisha.
Mama.
Wakubwa, shikamooni.
Shikamoo.
Mama, zile kelele zilizokuwa zikipiga katika sikio langu siku zote, ukiwa unahitaji nioe, ukiwa unahitaji kupata mkwe, leo nimekuletea mkwe wako. Huyu ndo mke wangu mtarajiwa.
Ishi hapo hapo. Hivi nataka nikuulize Baraka, wewe katika baraka zako zote hukuona mke wa kuoa? Wewe ndio ukamchukua hicho kibibi kabisa hicho. Hivi huyu ataniletea jukuu mimi?
Mama, usiseme hivyo mama, mimi nitazaa. Ndiko toka nimezaa na kwa Baraka nitazaa vile Ndio.
Umri huo?
Baraka nitazaa.
Utazaa kweli wewe?
Nitazaa mama.
Makamu hayo.
Ndio mama.
Hey, mimi mdogo.
Sio sababu.
Labda uende leba ukaibe watoto wa watu.
Siwezi kwenda kuiba.
Kweli jamani, huyo mtoto ana wazimu au vipi?
Jamani, si mtu mzima kabisa huyu.
Mama, hii ndio chaguo langu mimi. Na ndio huyu ndio mwanamke wangu wa milele.
Sasa mimi nakwambia hivi. Baraka na kuomba. Niacheni.
Bi Mkongo. Hebu tulia kwanza bwana.
Wifi. Jamani, mbona mnanibana hivi?
Tulia kidogo na wewe.
Nakwambia hivi Baraka, nakuomba njia uliyotokea ndio hiyo hiyo urudie.
Wifi, acha wifi.
Dada, sio maneno ya kusema hapa. Siku zilizopita ulikuwa unalalamika juu ya mwanao Baraka. Haniletei mchumba wala hana hata wa kusingiziwa wala nini. Umenituma mimi nikaenda kwa Baraka nikamwambia kama unaye mlete. Kasema mjomba mimi ninaye lakini nitamleta. Baraka kafanya juhudi zake kamleta. Hilo ndio chaguo lao, tuwape Baraka kama ilivyokuwa jina lake.
Nakwambia hivi, sio mimi niliyomzaa Baraka. Kama nimemzaa mimi Baraka, huyu aondoke sasa hivi hapa. Tena atoke sasa hivi. Yaani atoke, sijapandisha mimi.
Mama.
Nakwambia Baraka, inuka uondoke nao uchafu wako.
Mama samahani.
Hivi huyu mwanamke kweli?
Mama.
Mwanamke huyu, mimi nakuuliza huyu mwanamke.
Sasa Bimkongo, hebu tulia, tulia kwanza.
Mama, kuwa na roho ya kibinadamu basi kidogo.
Nipe hiyo fimbo.
Tulia kwanza Bimkongo.
Tulia bwana.
Tatizo liko wapi Bimkongo?
Haya. Toke.
Lakini sio taratibu nzuri. Unamfukuza na wale Baraka. Wamependana wale. Wataenda huko watakaa.
Kama nakwambia hivi kakaangu, mimi nimekusikiliza sana unavyoongea. Sasa kama umependana huko, asiniletee hapa kibibi kama kile. Mimi mwenyewe nimemwamkia. Sasa kweli mtu huyo, mwanamke huyo.
Lakini hukujua ni kweli, nikajua labda nyakanga wake, hata mimi ningefanyaje?
Wewe mbona umemwamkia?
Unakwenda wapi?
Eh?
Nakuuliza unakwenda wapi? Hivi kwa nini wewe mwanaume kila ninachokiongea hunisikii?
Lakini mke wangu, tambua mimi hii hali sikuzaliwa nayo lakini.
Hilo mimi halinihusu. Nataka unisikilize kitu ambacho ninachosema. Naomba ingia ndani. Ingia ndani upesi. We tambua mke wangu.
Kule.
Dazai, umekuwa adimu sana.
Ni kweli mdogo wangu, pilika zimekuwa nyingi mpaka wakati mwingine nakosa hata muda wa kupumzika.
Alafu Dazai, kwa nini msimchukue mjomba Mayala mkaa naye? Maana pale anashinda kutwa peke yake.
Tunatamani sana kumchukua. Sema kama unavyojua sisi tumezaliwa sita, wa kiume wako wawili na yule mmoja ni cha pombe balaa. Sasa tukimchukua, nani atakayetusaidia hapa nyumbani?
Lakini namuonea huruma, maana pale
Dazai, Be, umekuja kukuta nyumbani kuna wageni. Haya.
Ah, shemeji. Shemeji. Shemeji, habari yako? Shemeji, sina kusalimia au tuna ugomvi?
Nisikilize wewe. Usipende kutufanya sisi ni wenda wazimu. Kaka yetu akifa utamla nyama nakwambia wewe.
Shemeji, mambo gani tena hayo unaongea?
Kwa sasa hivi hutonielewa, ila akifa ndo utanielewa kama ninachokiongea naongea kitu gani.
Tateni tangileni wagosi mama. Tateni tangileni wagosi mama. Tateni tangileni wagosi mama. Tateni tangileni wagosi mama. Mwanangu aye aye kakola masa mwanangu aye aye.
Yaani kaka, unapotokeaga huko na nyimbo zako unanikumbusha mbali sana. Unanikumbusha kule nyumbani.
Milimani, milimani huko.
Ana shemeji yako hapo masikio walu.
Naona nakumbuka kwenye kitovu.
Ah, shemeji.
Kafurahi, nyimbo ilikuwa inamuingia hii. Naona meno tu nje.
Nani anauza chenji?
Karibu kaka yangu, nimefurahi sana.
Asante. Lakini dada, mimi wala sio inaniuma sana.
Kitu gani tena?
Hivi kwa upande wa huyu shemeji, ina maana una taarifa kuhusiana na kuumwa kwake?
Yaani kaka, umekuja vizuri, nimefurahi, lakini sasa unataka kuniuzi. Hivi inakuwaje mtu unampa taarifa mtu ambaye hajitambui, hajielewi na wala hana msaada wowote? Mimi sitoweza kuwapa taarifa na wala halina umuhimu kwangu.
Lakini dada, usiwe mkali katika mambo makini kama haya. Au unaona la shemeji jinsi anavyoteseka?
Sikiliza na wewe, kama umechoka naomba uende. Naona unataka kunitibua hapa saa hizi.
Mke wangu, naomba unipeleke uani mara moja.
Subiri. Hivi we Malela, chooni upajui? Chooni upajui? Gongo hili hapa, hili gongo. Inuka nenda chooni.
Shemeji, dada. Naomba nimsaidie, naomba nimsaidie. Naomba nimsaidie.
Shemeji, basi acha tu.
Hapana, hapana, hapana shemeji. Hapana.
Huyo anajiendekeza haswa anapoona watu.
Dada, mimi mwana mwenzie, acha nimsaidie.
Evina mwanangu, bora tu umekuja tujadili jambo, maana yani hali imekuwa tete.
Mama, ukisema hivyo unabagua. Ina maana sisi kikao hiki hakituhusu, si ndio?
Saadi, unapenda kweli kuvuruga mambo. Yaani hapa tunajadili vitu vya msingi, unavuruga vuruga tu.
Sio kuvuruga wana. Mimi nampanga mama aongee vizuri, sio apendee mtu mmoja.
Sipendi makelele. Hatujakaa hapa kwa ajili ya kurumbana, sawa? Kilichotukalisha hapa chini, tujadili tufike mwafaka.
Na mnatakiwa mjitambue kuwa huyu ni ndugu yenu. Sasa kelele za nini?
Haya sawa, tunafanyaje sasa?
Hapo sasa umeongea point. Na kama utaendelea kuwa na akili na msimamo huo, tutaelewana. Kinachotakiwa kujadili sisi kama wanafamilia, Tujue chanzo cha tatizo la kaka. Kwa nini haoni?
Ndio.
Sisi wote hatujui.
Sasa unaenda wapi?
Bwana nitoke. Naenda ukubwani.
Unaona majibu yake? Yaani pale linawaza pombe tu.
Shemeji. Mimi naangalia huku na huku, kumbe uko huku jikoni.
Oh. Karibu shemeji.
Asante.
Karibu sana.
Na ndo nachochea chochea.
Si unajua tena kumekucha.
Vipi hali?
Safi za huko.
Safi kaka naye jambo.
Umeamka salama? Kakako hajambo, hivyo yuko wani huko?
Yuko huko.
Anajimwagia maji. Karibu shemeji na andaa.
Wewe shemeji bwana, mimi sio mkaaji bwana.
Kwa nini tena?
Mimi si unajua tena nikipataga jambo shemeji yangu. Lazima nifike nikwambie.
Karibu.
Si unajua dada yetu yule mkubwa naye anakuja kwenye kikao.
Kwenye kikao? Haya, hicho kikao kinasemaje?
Wadogo zangu, sisi hivi tulivyo ni familia moja. Tunatakiwa tuishi kwa kupendana. Ndani ya upendo huu huu ni lazima tushauriane tuweze kumsaidia mwenzetu. Mimi nina wazo. Mnaonaje tukienda kumfuata kaka tukaishi naye hapa?
Dada, unataka kuwasumbua watu sasa. Sasa umlete hapa huyo mgonjwa, nani atakomhudumia? Mama mwenyewe ndio hivyo. Wala hawezi, hata mimi siwezi.
Sadi, hebu acha kutuvuruga kichwa. Unajua wewe ni mtoto wa kiume. Alafu kuna leo kuna kesho. Leo kaka Malela, kesho wewe. Ina maana wewe unashindwa kumsaidia kaka Malela?
We nini bwana?
Kelele. Tena kelele. Mimi pia nimeacha kazi zangu. Lengo la kuja hapa tumsaidie ndugu yetu. Sasa kama ninachokizungumza mimi ni upuuzi, tuacheni wote basi, tumwache ateseke.
Haya sawa. Lakini mkimsafisha akija hapa, aje na mke wake. Maana mimi siwezi sasa mtu kumhudumia mtu mkubwa, yani mimi nikamsafisha. Hata siwezi.
Yaani wewe unajiendekeza. Yaani wewe ni mzigo. Da Levina, achana na huyu mlevi asikuumize kichwa. Mimi niko bega kwa bega na wewe, tukamchukue kaka ili tumsaidie.
Lakini mbona mimi kila ninachokiongea yani mnanipinga yani?
Kizuri gani ulichokizungumza hapa? Sisi tuafiki kipi? Kila tunalolizungumza Sadi unajiweka nyuma nyuma kama begi la shule, wakati mtoto wa kiume wewe. Kwa nini hujitambui? Usitake mimi kuniumiza kichwa. Kama uwezi ili naomba tu uondoke utupishe, tutafanya sisi.
Haya basi, nyie endeleeni kuongea, lakini mimi nasema hivi, aje na mke wake.
Hey, sikiliza nikwambie. Mume wangu nitamuuguza mwenyewe. Mimi sijashindwa kumuuguza mume wangu. Umenielewa? Hivi yule dadako ndio mke wa huyu mume? Halafu mbona ana kihelehele vile?
Nakwambia.
Na endapo mtakapomchukua nyinyi hamkawii katika familia yenu, najua wana midomo ndugu zako.
Kweli.
Hawakawii kusema oh kashindwa kumuuguza, oh katususia. Malela hapa hatoki. Hatoki kabisa.
Yaani hata mimi bwana nimeshangaa kweli shemeji yangu. Ndio maana nikasema ngoja nije nikwambie.
Na yule ana kihelehele yule.
Wewe mwenyewe simpendi.
Levina mwanangu, mmefikia wapi kuhusu hili swala la ndugu yenu?
Mama, mimi nimekaa na wadogo zangu. Nimezungumza nao na tumekubaliana kaka aje tuishi naye hapa nyumbani ili tuweze kumhudumia kwa karibu zaidi.
Kweli, lakini na mke wake itakuwaje? Inabidi na mke wake mumlete hapa.
Mkewe ngoja abaki kwake, kwa sababu sisi ni familia moja. Tutashindwa kweli kumuuguza kaka? Tutajitahidi na tutamuonyesha mapenzi yote. Kama itafika mahali hali ya kaka hairidhishi, basi mkewe atakuja.
Sawa, mimi sina neno. We Doris.
Abe mama.
Kisimani hapo mwaka.
Nisamee mama, nimechelewa.
Alafu maji yenyewe mbona sio umebeba nusu?
Ndio yenyewe naogopa.
Doris. Hey. Ehe.
Wifi yangu mimi nimekuita. Kukuita kwangu hapa unafahamu kabisa kama sisi tunauguliwa na kaka yetu. Sasa nilikuwa nakuomba uongee na kaka Sadi kuhusiana na swala la kumuuguza kaka, maana hatumuelewi kabisa.
Yaani wewe umechanganyikiwa. Kunitoa kote huko mpaka hapa kuja kunieleza upumbavu huu.
Upumbavu kivipi? Kwa sababu wewe hapo ni mtu wake. Kwa hiyo unajua kabisa mapenzi yana nguvu. Utakapomwambia wewe ataliwekea mkazo hili.
Mapenzi mapenzi. Shida zenu za kwenu nyinyi na familia yenu. Mimi hayanihusu. Tena ukome.
Yamekuwa hayo.
Jamani wao. Karibuni.
Asante.
Karibuni sana.
Asante.
Hata siamini.
Kwa nini?
Jamani, kimya. Mume wangu anateseka.
Usiseme hivyo wifi yangu. Usiseme hivyo. Kweli maneno yako yanatuliza. Lakini si hivi wifi tumekuja kukuona.
Ni kweli, lakini kama sina msaada, sina ndugu. Watu baki wanakuja, nyinyi sijawaona. Ila leo nimefurahi. Karibuni sana.
Asante. Mwanamke sio kala nini?
Kitu gani zaidi? Ongea.
Ukiyastaajabu ya Musa, dadangu utayaona ya Firauni.
Ni nini?
Huyu mwanamke leo kwa kuwa mkarimu huyu.
Taratibu mume wangu. Taratibu. Hapo hapo.
Karibuni sana dada zangu.
Asante kaka, shikamoo.
Marhaba, jambo.
Jambo, naendeleaje?
Salama. Karibuni sana. Karibuni sana nyumbani.
Wifi, ndio hali ya kakako.
Kaka,
Naam dada.
ndio uko hivyo.
Mipango ya Mungu dada.
Umekuwa kushikwa mkono leo. Umekuwa kutembelea fimbo.
Ndio hivyo dada. Ndio hivyo dada. Mipango ya Mungu tu dada.
Haya, karibuni wanangu.
Asante. Naona umejipumzisha hapa.
Kulikoni, mbona mmerudi peke yenu?
Mama leo yule mwanamke sijui kala nini, maana alivyotupokea mpaka tumeishiwa pozi.
Yelele kwisha.
We. Kweli mama anachokizungumza Zai. Yaani muda mchache tu tulokaa na yule mwanamke nimejionea. Yaani amekuwa mkarimu anavyomlea mumewe mama. Hata wanaosema kwamba eti anateswa. Vile ndo kumtesa jamani. Watu wabaya.
Maneno maneno kuambiwa.
Unajua yule mwanamke kwanza ni mkarimu, alafu pia anampenda sana mume wake kupita kiasi.
Si ndio hivyo tumeona leo.
Eh?
Ha. Yaani tumemuona yuko vizuri kwa kweli. Tusiwe hata na hofu.
Umeona?
Basi wanangu, tumtibu ndugu yetu.
Tatizo mama, unapenda sana kulalamika. Wewe kila siku ni kulalamika tu kila siku.
Hivi una matatizo gani wewe?
Ameshaanza kivurugu.
Wewe una matatizo gani? Wewe umekuwa kivuruge kwa kila jambo.
Nitaka nishangu.
Mama baya lipi alolizungumza hapa? Si anazungumza kwa ajili ya kumtibu ndugu yetu au sisi ndugu yetu haumwi?
Wewe msikiage mama anavyolalamika.
Kelele bwana, kama huwezi kukaa kwenye kikao unaweza tu ukaondoka. Usituharibie. Mama, umeongea kitu cha maana. Kinachotakiwa sisi sasa hivi twende kwa mganga, tujue tatizo la ndugu yetu.
Ni kweli dada.
Nimetoka huko kwa shoga yangu huko juu.
Shogangu, kuna kitu kimenikaa hapa, sina budi kukuuliza.
Haya. Haya, kitu gani tena Mama Cheumbe?
Hapo ndio nilipokuwa nakutaka. Hivi yule mume wako Sadi unaishije naye ndani? Maana
Ndo ulichoniitia. Kuniita kote kuja kuniuliza upumbavu wako huu, si ndio? Wewe maisha ya ndoa ya mtu yanakuhusu nini? Umeshindwa kukaa na mmeo ndani kumpetipeti kazi kufuatilia ndoa za watu.
Mama.
Vidudu watu ndo nyinyi. Tafuta wako bibi, upo?
Mimi nimekuuliza tu shoga yangu, nataka kujua. Unavyonijia juu kama moto wa kifuu kitu gani? Au ndo na nyie wote ni wale wale?
Aha, kumbe unataka kujua mimi mwezi mchanga, si ndio?
Shoga.
Uko.
Mungu wangu, mimi nimekuuliza ndugu yangu, nimekuuliza sio kwa ubaya.
Tena tena usirudie. La sivyo.
Au nawe hivyo hivyo. Mtume, nisogelee uone. Mama, anajua.
Mama, kwani mimi nina matatizo?
Kwani unaniuliza swali gumu hivyo?
Sasa mimi kila ninachokiongea sikilizwa. Kwa nini? Ila wakiongea wenzangu wanasikilizwa wa kike. Mimi mwanamume na kwa nyuma. Kwa nini?
Sadi, nyie wote ni watoto wangu. Hawa watoto wa kike pamoja na wa kiume wote ni wanangu, ninawapenda. Ila kama kuna namna fulani unaona labda wanakufanyia dharau, mimi nitawaita wote, nitawaweka chini, tutayaongea, yataisha.
Sasa huyo dada mkubwa huyo. Yaani mnamweka mbele kwa sababu yeye anakaa huko mjini huko. Sasa apigwe simu mpaka afike hapa. Mimi niko na wewe hapa mama muda wote.
Usijali Sadi, yataisha mwanangu. Mimi mama yenu, nawapenda wote.
Haya, mimi nimekwambia tu.
Odi dada mama Tairo.
Karibu.
Upo?
Hey. Karibu mdogo wangu, za kwako?
Asante dada za hapa.
Nzuri.
Wazima?
Wazima kabisa, sijui nyie huko.
Salama kabisa, habari za hapa?
Njema.
Mama Tairo, mimi nimekuja tu kuja kuulizia. Nasikia kijana wetu anaumwa. Hivi mmekaa mkajua ni jinsi gani ya kumsaidia?
Hata binti zangu ndo wanahangaika hangaika kumtafutia dawa. Naona Mungu atasaidia, atapona tu.
Kweli eh? Kweli dada, msaidieni mtoto aache kuhangaika.
Ndio hivyo tunahangaika, tutamsaidia, Mungu atasaidia, atapona.
Haya dadangu Bitairo, mimi nimekuja tu nilikuwa naulizia hilo. Si unajua mtoto si wa mmoja, mtoto ni wa wote.
Ni kweli rafiki yangu, nashukuru.
Haya dada.
Napata faraja, asante.
Haya, poleni sana.
Asante rafiki yangu.
Mungu ni mwema, atanisaidia.
Nashukuru.
Yana.
Karibu.
Asante. Mganga, mimi nimekuja tena kwa sababu naona mambo yangu bado yanayumba, hayapo vizuri kabisa.
Sawa sawa, nimekusikia.
Kama kuna kitu kingine cha kuniongezea ungeniongezea.
Ondoa shaka, nifuate, nifuate.
Samahani mpenzi wangu kwa kukuweka, maana pilika zilikuwa nyingi kidogo.
Usijali babu wangu, nina jambo nataka unisaidie kwa hali na mali na mawazo pia.
Jambo gani tena nawe mpenzi wangu? Maana wewe ukosi jipya kila kukicha.
Nafikiri unafahamu kakaangu amepofuka macho. Sasa hauna mtu ambaye unamfahamu ili tukaangalie tatizo ni nini? Maana naomba unisaidie, mamangu analia kila kukicha, hana raha kabisa. Unaenda wapi sasa?
Maana hata hujanijibu. Dada yangu, nimekutana na mazito.
Yapi tena hayo Zai?
Si unakumbuka tuliongea kuhusu swala la kutafuta mganga ili amsaidie kaka yetu?
Ndio tulizungumza.
Basi mwenzako nikaenda kuomba ushauri kwa mpenzi wangu, akaniambia twende nikupeleke. Niliyokutana nayo huko.
Yapi tena?
Pepe katolondo negala kwa mame katolondo pepe katolondo. Aya wakaule. Oh. Karibuni. Karibuni. Kaeni hapo. Karibuni sana.
Asante sana
Karibuni.
mganga. Sisi tumekuja, tuna ndugu yetu ghafla tu amepata tatizo, haoni.
Sawa. Sawa. Dawa ipo lakini ni ngumu sana.
Tusaidie mganga, tusaidie, tuna shida.
Mtaalamu, sisi tunataka ndugu yetu apone kwa hali yoyote ile, tupo tayari.
Sawa. Dawa ipo lakini natakiwa dada yenu mmoja alale na mimi. Hey! Alale na mimi. Ndio swali hiyo dawa inaponesha.
Njia nyingine hakuna mganga?
Ndio nishasema dawa ndio hiyo tu.
Ndio hivyo.
Ndio hivyo. Mganga anasema alale na mmoja wetu ndio kaka yetu apone. Eti ndio dawa.
Wau wau. Wau wau kanigoje kostala wandani jale wanangu. Wau wau kanigoje kostala wandani jale wanangu. Wau wau stala wandani jale wanangu. Karibu sana. Karibu sana.
Asante.
Karibu. Jisikie uko nyumbani.
Mganga, mimi nina shida. Shida yangu ni moja tu ambayo inaniumiza sana. Nina wifi zangu wawili wananifuatilia kabisa katika mambo yangu. Yaani sihitaji hata kuwaona.
Tatizo lako wewe umekiuka. Nilishakwambia kila baada ya miezi mitatu uweze kuja hapa tufanye mara moja.
Lakini mganga, samani, naomba unitafutie dawa nyingine ambayo iko tofauti na masharti hayo. Mimi naogopa, siwezi,
Hakuna dawa nyingine zaidi ya hiyo. Ni lazima ufanye, na kama utakataa basi nitakubadilisha kuwa mchula.
kwa sababu nina shida, niko tayari.
Kama uko tayari, basi utakuwa umefanikiwa. Ingia chumbani, ingia chumbani hapo.
Wake Mungu, mimi nitakuwa mjane wa nani? Mama ndio toka nizika mie.
Mama, mama, kwa nini unajiliza mamangu?
Zaina,
Nilitegemea nyie ndio mtakaonizika.
Mama Zai katoka, lakini mimi sipendi unavyolia mama, eh? Kwa nini ujihurumie?
Nakwambia ni wanani mwanangu.
Unakufuru sasa mama wangu. Si tunahangaika kwa ajili ya kumponya kaka. Unaona tunavyohangaika watoto wako. Lengo ndugu yetu awe katika hali nzuri. Sasa unavyokaa na kuanza kujiliza, na we mwenyewe pia una matatizo yako. Eh?
Angalia umri ulioko nao Zaina mwanangu.
Usifanye hivyo bana mama, usifanye hivyo.
Ha dada. Ha dada.
Umejificha kijiji cha pili kiuonekani kabisa.
Dada, baada ya kutoka kule ikabidi nihamie kijiji hiki cha huku.
Dada.
Wewe kumetoka kufanya.
Mwache mteja wangu.
Mteja wako nini mke wangu huyu wewe?
Mke wako vipi? Huyu mteja wangu bwana.
Hebu usiniletee bwana za kuleta hapa. Mke wangu huyu afu na mteja wako kivipi? Wewe umekuja kulimwaga nani?
Mama, mganga Nyalo tupa mimba ndo huyu.